Sasa hapa kuna tofauti kati ya mwanamume na mume. Sasa hapa tunamwangalia mwanamume. Mwanamume ni watu wote walio ambao hawajaoa nini. Ukishaoa unatoka kwenye daraja la mwanamume unakuwa mume, maana yake mteule. Kasome Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9, bali ninyi mzao mteule. Ukishakuwa mteule kwenye maisha lazima na tabia inabadilika. Ukiona hivyo hajajitambua, anahitaji ukombozi wa fikra. Katika Rumi sura ya 12 anasema mgeuzwe nia zenu. Kule ndani ile nia yake, nia ya kuoa ni nini? Wakati mwingine unaangalia nia. Hata kuoa kuna sababu. Kama wakati mwingine sababu yake ya kuoa ni nini? Au nia yake ni nini? Kwa hiyo anahitaji ukombozi wa fikra, atoke kuwa mwanamume awe mume. Mume ni wajibu, mume ni kutunza, mume ni kubembeleza, mume ni mahaba. Kifua cha mwanamume ni kifua cha kulala mwanamke, sio cha kufokewa. Ndio maana tuna vifua vipana. Ukiona mwanamke ana kifua kipana, hiyo balaa lingine.